Ninakusalimu ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Pia tuko na Dorcas hapa Ibrahim, mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa muhanga kumtumikia Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Dorcas Ibrahim, jembe langu hili. Hii ni jembe langu ambalo tumetoka nalo mbali sana hii. Tangu mwaka 2011 tunafanya kazi ya Mungu kuungana pamoja kwa habari ya kutangaza injili ya Mungu wa kweli aliyeingia katika dunia. Basi nisiende sana kwa ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ni uko nami Mfalme Zumaridi kabla ya kujuza habari hizi. Mnamo kama 2016 kama sikosea au 17, 2017, 17 2018 nilitoa historia ya kuhusu mtumishi wa Mungu Stephen Charles Kanumba, nieleza jinsi alivyotokea na kila kitu, nilieleza mambo mengi sana jinsi tulivyokuwa tunafanya maombi mpaka tukamrejesha Stephen Charles Kanumba mpaka akawa katika mikono ya Mungu, mpaka akatakaswa na Mungu, akafanyiwa usafi, mpaka akaweza akaongea na kila kitu na kadhalika. Nimeeleza nadhani historia yake nimeeleza, mkifuatilia YouTube au wengine nadhani nimeshafuatilia historia yake iko humo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, siku ya leo nakuja kujuza habari njema za ufalme kwamba nimekaa na watu hawa takriban miaka 6 sasa. Stephen Charles Kanumba tangu mwaka 2013 mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu hapo, mwezi wa kwanza wa tatu mwanzoni mpaka hivi leo unavyoongea. Mungu alikuwa akiwafanyia utakaso, akiwasafisha, akiwatolea giza la kidunia, akiwatolea zile nguvu za giza walizokuwa nazo kwa miaka mingi. Wengi mmenitukana sana juu habari hizo, wengi mmecomment matusi, mmetukana, mmesema vitu vichafu sana ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini ndugu mtazamaji, napenda kuambia kwamba ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, sasa wakati umefika na majira ya kwenda kuwafunua kwa macho ya damu na nyama. Wakati wa Mungu sasa umefika. Wamekaa miaka 6, nimepokea matusi ya kila aina juu ya dunia, Tanzania kwa ujumla. Wamenitukana sana sana sana, lakini mimi sio kama sina akili, na fahamu zangu zote kabisa katika ubongo wangu na ufahamu kabisa ambao hauna hata chembe ndogo ya kishetani ndani ya ufahamu wangu. Kwa hiyo napenda kujuza tu, yani hii clip ni ya kukujuza wewe kwamba ni utaratibu gani sasa mimi ambao naendelea kufanya kwa sasa kwa tukio ambalo linakwenda kutokea kubwa la kuisisimua dunia. Ndugu mtazamaji wa Star TV, tukio hili sasa utaratibu wa kwenda kuwatoa umefika. Ndugu mtazamaji wa Star TV, sasa hivi tuna utaratibu wa tulikuwa tuna nadhani uliona ndugu mtazamaji wa Star TV, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uliona kanisa tulivyokuwa tumetakasa kanisa, tumetakasa kanisa, muona hiyo pia ni njia sasa ya kwenda kuweka wazi watumishi wa Mungu ambao wamekaa kwa muda mrefu hawaonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini wapo wanakula, wanaishi na kila kitu wanakifanya. Kwa hiyo imefikia sasa muda wa kwenda kuwaweka wazi wanadamu wapate kuwaona wote dunia nzima kwa ujumla. Sijachanganyikiwa ndugu mtazamaji, na akili zangu timamu. Ipo siku utajua kama na akili zangu timamu. Kwa kipindi hiki ndugu mtazamaji wa Star TV, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tunakwenda kwa habari ya utakaso wa maombi. Tumetakasa kanisa kama jinsi tulivyoangalia, kama unatufuatilia katika ZumaridiNews TV. Tumetakasa kanisa vizuri kabisa, tumeifanyia utakaso kanisa wa moto kupitia maji. Nilikuwa natamka neno kwenye maji, nachukua maji na watakasa kanisa kama jinsi ulivyoona. Watu wengine wanaungua mpaka wanalia, wanapiga kelele, lakini ile maji sio kama ilikuwa ni ya moto, ilikuwa kutoka kwenye bomba na yashika tu, kwa sababu mamlaka ya Mungu iko ndani yangu. Mungu anaweka moto ndani ya maji, anatakasa kanisa. Umeona? Kwa hiyo nimemaliza kutakasa kanisa, nimetakasa kanisa ndani ya wiki 2. Nimemaliza kutakasa kanisa ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Sasa nimeteua wana maombi rasmi. Nimeteua wana maombi rasmi ndugu mtazamaji unanifuatilia katika ZumaridiNews TV. Nimeteua wana maombi rasmi. Wana maombi hao ambao nimewateua ndio ambao nakwenda nao kufanya maombi ya kwenda kumsihi Mungu ili aende sasa akawafunue kina Stephen Charles Kanumba, yani Uncle JJ, apate kuonekana kwa wanadamu kama damu na nyama, na sio yetu. Wako wengi sana, siwezi nikawaeleza, mtawaona sura zenu. Wewe hata mkaona tena ndugu zenu. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Star TV, nimeteua kundi dogo tu la wana maombi. Kundi dogo hilo ambalo nimeliteua kwa habari ya kwenda kufanya maombi ya kwenda kuwatoa watumishi wa Mungu, Mungu apate kuwatoa katika hali ya kutokuonekana, wapate kuonekana. Maana amekaa nao ndani ya miaka 6 akiwapa sheria yake, akiwafundisha habari ya ufalme wa Mungu, akiwapa karama, vipawa ndani, akiwapa vitu vingi vya kimungu, ili kusudi akija kuwatoa Mungu asije akala hasara kwa kurudia dunia. Akija kuwatoa wawe watumishi wa Mungu kwa kuitangaza habari njema ya ufalme katika uso wa dunia. Siku ya leo, Jumatano ya leo usiku, kutakuwa na utakaso mkali sana kuwatakasa wana maombi.
Nimetakasa kanisa. Najua kuna patakatifu na papatakatifu. Kanisa ni patakatifu tu, kwa nimetakasa kama jinsi kanisa lilivyo. Kwa kuna hawa ambao wanaingia katika maombi nyeti, maombi ya utulivu, maombi ya kumsihi Mungu apate kuwatoa watumishi wa Mungu ambao wamekuja kwa miaka mingi. Ni maombi ambao ni maombi ya ndani kabisa. Umeona? Hayo maombi ni ya ndani. Kwa lazima yake niwatakase tena wale ambao unaingia nao kwenye maombi, utakaso mtakatifu. Yaani moto mtakatifu. Na utakaso huu naweza nikauelezea. Utakaso wa wanadamu tulishazoea kutakaswa kwa damu ya Yesu, utakaso gani? Hapana. Sisi damu ya Yesu hatuwezi kuijua. Yesu hayupo duniani, hatumjui. Kwa hiyo damu ya Yesu tunaitoa divai na hapana. Sisi tunatakasa kwa moto. Na moto unatoka kutoka katika ufalme wa Mungu. Ule moto unatoka mbinguni. Ndugu mtazamaji wa Star TV, moto unatoka mbinguni katika ulimwengu wa roho. Kama nitawatakasa kwa tamko, ina maana nitatamka tamko moja tu. Lile tamko litatoka na moto ndani ya kinywa changu. Kwa hiyo nitakuwa natoa tamko. Natoa tamko, pokea moto, pokea utakaso, pokea utakaso. Kwa Mungu sasa aliyekaa ndani yangu anaachilia ule moto unaenda kuwatakasa, kuwatolea giza, ili kusudi akiingia kwenye maombi wasije wakaita maombi, wasije wakayaleta maombi, wasije wakayaleta maombi yakawa na giza, hata kusudi la Mungu likashindwa kutimia ambalo Mungu amekusudia. Kwa lazima afanyie utakaso wa moto, wa neno, wa kutamka maana Mungu ni neno, Mungu ni moto, Mungu ni radi, Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo napenda kutamka utakaso ule wa moto. Natamka tu kwamba Mungu shusha moto. Yeye anashusha, anawatakasa, lakini hawababuki. Watu utawasikia wanapiga kelele, utawasikia wanaungua, lakini hawababuki. Wanaungua na wanaungua katika ulimwengu wa roho. Kimwili hivi huwezi kuona hata alama ya kwamba umeungua, hapana. Wanaungua katika ulimwengu ule moto. Sasa Mungu anauzilisha paki binadamu kusudi wapate hata wao wanaotakaswa wajue kama hakika huyu ni Mungu. Ndugu mtazamaji, maana kazi tunayoiendea sio kazi ya yule mama, ni kazi kubwa sana ndugu mtazamaji, ni kazi nzito sana ya kuja kuishangaza dunia, ni kazi ya kuja kuifanya dunia iwe kitu kimoja, ni kazi ya kuja kuifanya dunia dhambi zitoke duniani, ni kazi ya kuja kuwafanya wanadamu wote duniani kuwa kitu kimoja kabisa, kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sio kazi ndogo ndugu mtazamaji wa Star TV, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ni kazi ambayo ni kubwa special, ambayo Mungu anakwenda kuifanya dunia kuwa kitu kimoja. Nyuma kidogo nikurudishe nyuma kidogo ndugu mtazamaji, tulifanya maombi ya kuiombea dunia. Nadhani mnifuatilia. Tulikuwa na mlima wa kwanza, tulikuwa na mlima wa pili, tulikuwa na mlima wa tatu, tulikuwa na mlima wa nne, tulikuwa na mlima wa tano, wa sita, wa saba, mpaka wa nane, mpaka wa tisa, mpaka wa 10. Tulifanya maombi ya kuiombea dunia. Na baada ya maombi ya kuiombea dunia, Mungu alisema na sisi mambo makubwa juu ya dunia. Alitufundia vitu vikubwa sana juu ya dunia. Na baada ya hapo Mungu akatuagiza kwamba fanya sherehe ya dunia. Tulifanya sherehe ya gharama ya milioni 120. Ile sherehe gharimu milioni 120. Umeona ndugu mtazamaji wa Star TV? Tulifanya sherehe kubwa sana. Sherehe hiyo ilikuwa ni ya ukombozi wa kuiokoa dunia iwe kitu kimoja. Tumemaliza kufanya hivyo kama jinsi mlivyonifuatia katika YouTube. Nilienda nchini Kenya, katika mji wa Nairobi. Nilienda pale kutulia kusema na Mungu. Na sasa mnifuatilia jinsi ambavyo nilivyorudi, utukufu ulivyokuwa mkubwa na mamlaka ilivyokuwa kubwa. Na pia nikaomba niseme na Mheshimiwa Rais. Na maana vitu vingi ambavyo Mungu alisema na mimi. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea sasa nikujuze kinachoendelea. Hiki ndicho kinachoendelea cha kwenda kuwatakasa na maombi. Na tukishamaliza utakaso huo tutafanya kwa ndani ya wiki mbili. Tutaanza leo mpaka siku ya Jumamosi tutafanya utakaso huo. Tukimaliza utakaso huo wa wiki hii na wiki ijayo tunafanya utakaso huo. Tukishamaliza ule utakaso, wiki ile inayofuatia kuna historia fupi ambayo tutaitoa. Tukishamaliza utakaso wa wiki hizo mbili, kuna historia fupi ambayo itafuata jinsi gani tulivyoanza maombi ya kuwatoa watumishi wa Mungu waliokuwa kuzimu na kuwarejesha. Tutatoa historia fupi na wenyewe pia Mungu Baba atawapa kibali, maana bado hawajaonekana kwa macho damu na nyama. Atatoa kibali cha kutoa zile roho zao kuziingiza ndani, kusema roho zao au nafsi zao kuziingiza ndani ya miili ya watumishi wa Mungu. Pia watatoa historia fupi kipindi wako duniani. Mwana hapo tunatengeneza story, hata kama kija kutoka unajua hapa kujua hapa hakuna uongo, hapa kuna kweli tupo. Kwa hiyo tutatoa historia fupi ile wiki itakayofuatia baada ya wiki mbili za utakaso, wiki inayofuata Jumapili itatoka historia fupi ya kwao, jinsi walivyokombolewa kutoka kule kwa shetani mpaka wakaletwa katika mikono ya Mungu, walikombolewa kombolewaje? Hiyo historia fupi itafuatia. Na kisha tukishaisoma ile historia fupi, na wao wenyewe Mungu Baba atawapa kibali, Roho zao Mungu atazichukua, zitaingia ndani ya miili ya watumishi wa Mungu, wataongea, watatengeneza roho pia story ya fupi. Hata wakija kutoka, wanadamu wote wasadiki hakika hakika Mungu amerudi. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo siku ya leo na utakaso, kesho na utakaso, Jumaa na utakaso, Jumamosi pia na utakaso. Nitafanya utakaso takriban wiki mbili ya kuwatakasa wana maombi ambao tutaingia nao katikati ya maombi. Na pia wana maombi yao pia utapitishiwa sura za wana maombi watakaohuzuia katika maombi ya kuwafunua watumishi wa Mungu ambao wamekaa takriban miaka 6 hatuwaoni. Sasa tukamsihi Mungu apate kuwatoa tupate kuwaona wanadamu wao kwa macho, damu na nyama. Kwa zile sura za wana maombi mtapitishiwa, pia mtaziona kwamba wana maombi yao hapa ndio tutakaoingia kwenye maombi ya kumsihi Mungu dunia ifanye kwa kitu kimoja, apate kuwakomboa ndugu zetu. Maana kuna watu wa nchi za nje pia, tuna watu wa Marekani Mungu alituletea, kuna watu wa Canada, kuna watu wa Ghana, kuna watu wa Canada, kuna watu wa sehemu mbalimbali, majimbo mbalimbali Mungu ametuletea ili kusudi kuifanya dunia kuwa kitu kimoja. Kwa kaita nchi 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 nchi, akakusanya mahali hapa ili akija kutoa zile nchi zote ziungane tuwe kitu kimoja, tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu, tumwimbie Mungu, tuwe kitu kimoja. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Uko nami Mfalme Zumaridi, mamlaka bora Mungu ndani yangu. Pia pembeni mahali hapa yuko mtumishi wa Mungu Dorcas Ibrahim, mtumishi wa Mungu ambaye tunaambatana katikati ya maombi. Goodbye. Ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tufuatilie katika maombi yetu. Fuatilia katika maombi yetu. Tunaanza leo utakaso, fuatilia utakaso. Umalize wiki mbili, fuatilia utakaso, kisha ufuatilie ile maombi ambayo tunakwenda kuomba kabla ya kuwatoa watumishi wa Mungu. Pia fuatilia jumbe ambazo Mungu atakazokuwa anazitoa kabla hajawaonyesha. Kuna mambo ambayo Mungu atasema na sisi kwanza kabla hajawafunua kuwaona hivi. Itatangulia kwanza jumbe. Mungu atatoa kwanza maono. Yakishatoka yale maono ndipo atakuja kuwatoa live. Mbarikiwe sana. Uko nami Mfalme Zumaridi. Utanikubali tu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.